Mambo vipi leo katika exclusive interview tuko na Monalisa, mtu ambaye yupo kwenye game ya sanaa muda mrefu sana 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 na amezungumza vitu vingi sana. Hem, tumsikilize kwanza Monalisa akizungumzia kuhusiana na sanaa yao ya Bongo Movie.
Wanasema kwamba filamu kwa sasa hivi imeshuka sana, kuna ukweli wote katika hiyo?
Mi sidhani kama filamu zimeshuka. In fact, sasa hivi nadhani zinafanya vizuri kwa sababu pengine tu watu wanaona filamu chache, lakini hizo filamu chache zinazotoka ni filamu nzuri zenye quality nzuri kuliko zamani zilikuwa zinatoka filamu nyingi sana ambazo nyingi ndo kama hizo watu walikuwa wanasema pengine jini anasubiri avuke barabara na nini, lakini sasa hivi zinatoka filamu chache lakini filamu nzuri.
Steps Entertainment ndio ilikuwa inatoaga filamu kipindi kile na sasa hivi haipo. Sasa hivi usambazaji ukoje?
Well, sasa hivi usambazaji unaona kabisa kwamba umemove kutoka kwenye DVDs na kwenda online. Kila mtu sasa hivi dunia ipo kwenye kiganja chake. Kwa hiyo unaona distributors wengi ni wa online. Hata wewe mwenyewe nadhani unatazama filamu online. Kwa hiyo ma distributor wengi sasa hivi ni wa online.
Monalisa, toka tukiwa pia swali jingine, ni familia ambayo imejawa na vipaji vingi tu na mtoto wako naye ni mwanamuziki. Nataka nione nafasi yako katika kumanage mtoto wako, maana tumeona familia zenye muziki hususan mama wanajitoa wenyewe sasa hivi kumanage watoto wao. Nini hofu ya kumpa mtu mwingine kumanage hususan kwa
Hapana, sio kama ni hofu, lakini tu kwa sababu mimi mwenyewe nipo kwenye hii industry muda mrefu sana, najua ni changamoto na kila kitu kinachoendelea katika industry, na mimi kama mama pia ningependa kuona kijana wangu, binti yangu anaenda katika mstari ambao mimi ningependa iwe hivyo. Na wewe, huu ni mwanzo tu, you never know huko baadaye itakuwaje. Yeah.
tutegemee ushindani wa mwanao kwenye sanaa ya sasa hivi ya muziki?
Siwezi kusema hivyo, bado ni mwanafunzi. Pengine akimaliza shule tutaongea kuhusiana na hicho, lakini kwa sasa kwanza mwache amalize masomo, alafu muenjoy tu hizo covers. Akimaliza sasa tutakaa tuone tunafanya mziki au tunafanyaje.
Lakini pia leo yamezungumzwa mengi, watu wametoa hoja zao, wamesuggest vitu vingi, lakini naamini kwa upande wa Monalisa ana vitu vyake pia ambavyo alitamani kuviwakilisha, amewakilisha. Mmeongea mambo mengi, lakini kuna mambo ambayo mlitakiwa kuyapa priority. Like ni vitu hivi na hivi tunatamani vifanyie kazi. Kwa upande wako ni kitu gani ambavyo ulitamani vipewe kipaumbele zaidi?
Well, vitu ambavyo nimetamani watu wengine walipata nafasi ya kuviongelea, lakini na mimi pia nilipata nafasi ya kutoa mawazo yangu. Kwa hiyo nimechangia na hopefully serikali itafanyia kazi.
Mungu ana siri zake hususan katika uhai. Labda ni mitindo ya maisha ama ni nini kilicho sijui tafsiri vipi, lakini tumeona wewe mama yako upo naye karibu, na juzi ukaposti picha ya bibi yako, yani mama yako mama. Nini hasa katika mitindo ya maisha kinasaidia hilo kuhakikisha umri ni mrefu zaidi?
Swali lako gumu, swali lako ni very tricky, lakini mi nadhani kwanza kabisa ni Mungu tu. Ya utukufu ni wa kwake yeye ambaye ameendelea kutupatia uhai. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, maana kuna wengi tu ambao hawajafanikiwa kuona wazazi wao. Achilia mbali bibi yako. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba nina bibi, nina mama na nina watoto. Kwa hiyo hicho ni cha kumshukuru tu Mungu basi. Sidhani kama kuna siri nyingine yoyote.
Lakini pia Monalisa, hufanyi tu filamu na matangazo yako na nini, kuna kingine tofauti na matangazo na filamu ambacho unakifanya kwa sasa hivi?
Mimi nafanya vitu vingi sana ndugu yangu. Yaani mimi naamini kwenye kuweka mayai yangu kwenye vikapu tofauti tofauti. Maana ukiweka yote sehemu moja kikapu kikivunjika ndugu yangu itakuwaje?
Ni hatari.
Kwa hiyo nafanya vitu tofauti tofauti, nafanya biashara, nafanya matangazo tofauti, naigiza, vitu vingi nafanya. Yaani kila kitu ambacho naona naweza kukifanya kinaniingizia pesa nafanya.
Ukiwa kama kocha wa kusuggest wachezaji ambao wataingia kwenye timu ya taifa Bongo Movie, hata wawili watatu ambao Kuwepo kwenye hiyo timu ya taifa hiyo.
Ipi sasa? Maana ukisema timu ya taifa ambayo mimi nilisuggest ni timu ya taifa kubwa ambayo ni pana, sio tu kwamba waigizaji peke yake. Yaani ni timu ambayo itakaa chini kusuggest nani na nani na nani ambaye inaweza ikafanya filamu iwe filamu ya kurepresent taifa letu. Kwa hiyo hapo kuna watu wengi, kuna cinematographer, kuna watu wa sound, yani watu tofauti tofauti ambao the best. Lakini sasa ukisema kama timu ya taifa labda ya waigizaji tu, sasa mbona wanipa mtihani? Sasa mimi hapa
Basi wewe humo haya mwingine na wengine ni nani ambaye anakuwepo? Ukiacha mbali wewe mwenyewe.
na huo sasa unanitafutia shida hapo. Unanitafutia shida hapo, unanitafutia maneno.
Hapana, tunajua kuwa unao wengi, lakini unaweza ukatupa tu kama examples.
Kama iwe na watu wangapi? 11?
Yes.
Naweza wanawake au wanaume au nichanganye?
Changanya.
Kwanza nitamweka Monalisa.
Okay.
Nitamweka Riyama. Nitamweka Natasha. Nitamweka Grace Mapunda. Nitamweka Single Mtambalike. Nitamweka Gabo. Nitamweka Mboto. Nitamweka Wema. Nitamweka Godliver Gordian. Nitamweka Jacob.
Mwisho.
Ambaki moja. Ambaki moja.
Yes.
Bado wako wengi lakini nitamweka Duma.
Mtazamaji, huyo ni Monalisa na amezungumzia vitu vingi ambavyo wanakutana navyo katika sanaa yao ya Bongo Movie, changamoto, mafanikio na vitu vyote kwa ujumla. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, YouTube channel yetu na website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunapata yale matukio mengi sana kutoka kwetu sisi TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Tayuga.